Hello, mambo vipi? Naitwa Dr. Constancia Kilawe aka Dr. Connie, ni daktari bingwa wa ENT. Niko hapa kukupa elimu juu ya mambo mbalimbali yanayohusiana na masikio, pua na koo. Usiache kufuatana nami kwenye akaunti zangu za social media ikiwemo Instagram, X, Twitter na YouTube. YouTube najulikana kama Dr. Connie. Kule usiache kusubscribe ili upate notification kila tunapotoa masomo, ili upate kujua afya, upate kujua mambo yanayohusiana na masikio, pua na koo. Leo nataka tuzungumzie juu ya maumivu ya masikio. Nini kinasababisha maumivu ya masikio? Sikio kama inavyojulikana limegawanyika sehemu tatu: sikio la nje, sikio la kati na sikio la ndani. Sasa maumivu ya masikio yanaweza yakawa originally yanatokea kwenye sikio lenyewe au yakawa yanatokea sehemu nyingine na kusababisha maumivu kwenye sikio. Kitaalamu yanajulikana kama referred pain. Ziko sehemu mbalimbali ambazo zinaweza zikawa zina shida na kupelekea maumivu kwenda kwenye masikio, ikiwemo kwenye koo au kwenye taya au kwenye meno ambako kupelekea maumivu moja kwa moja kwenye masikio. Sasa nini sababu za maumivu ya masikio? Sababu ziko mbalimbali. Leo tutazungumza baadhi ya sababu zinazopelekea maumivu kwenye masikio. Moja ya sababu common ni infection kwenye masikio. Whether umepata infection ya vijidudu kama bakteria ama fungus kwenye sikio lolote la nje, la kati au la ndani, basi maumivu yanaweza ikawa ndo dalili ya kwanza au dalili mojawapo ya kuonyesha kwamba una infection. Lakini pia mrundikano wa nta ama kwa kitaalamu inaitwa wax au cerumen kwenye sikio lako. Hii inasababisha kutokana na texture ya ile nta kukaa muda mrefu kuwa ngumu na kusababisha maumivu katika kanali ya sikio lako ama katika mtaro wa sikio lako. Lakini pia kuziba kwa mrija unaounganisha na pua na masikio ambao mara nyingi tumeuzungumzia, kitaalamu unajulikana kama Eustachian tube. Mrija huu ukiziba unaweza kuleta maumivu kutokana na negative pressure kuwa kubwa katika sikio lako la katikati. Vile vile vitu kama kuumia kwa aina yoyote, iwe umepata ajali, iwe physical trauma yoyote, umepigwa ama aina yoyote ya physical trauma inaweza ikapelekea maumivu ya masikio. Bila kusahau mzio ama kitaalam allergy. Allergies zozote zinazohusiana na masikio, pua na koo huleta maumivu kwenye masikio. Lakini pia sinusitis ama infection kwenye matundu yaliyopo katika kichwa ambayo yakiwa yamekusanya infection, yamekusanya majimaji, kusababisha maumivu ya kichwa in general, lakini pia huweza kusababisha maumivu ya masikio. Bila kusahau ishu zozote zinazohusiana na dental kama vile nilivyosema mwanzo, joint ama joint ya kwenye taya hii ya mambo ya taya lako na meno, kukiwa kuna shida yoyote katika joint hiyo inaweza kupelekea maumivu kwenye masikio yako. Na hizi ni sababu chache tu au baadhi ya sababu zinazopelekea maumivu kwenye masikio. Sasa ikumbukwe kwamba kujua sababu ni moja ya step muhimu sana katika kutafuta matibabu sahihi. Sasa leo tutaishia hapa. Kama una maswali yoyote usiache kuchat nami kwa namba zangu za WhatsApp 0718812108, lakini pia usiache kusubscribe kwenye akaunti yangu ya YouTube username Dr. Connie. Kule huwa najibu maswali na comments za subscribers na wengine wote wanaoangalia video zangu. Asante, tutaonana wakati mwingine.